Hujambo, ni kukaribishe tena katika wasaa mzuri wa kwenda kutazama nyimbo zilizotungwa na waandishi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Leo tunakwenda kutazama wimbo nambari 22, Pass Me Not, wimbo wenye beti zipatazo tatu. Wimbo huu ambao pengine ni wimbo ambao umekuwa ukiimbwa sana wakati watu wakiwa katika changamoto kadha wa kadha. Maneno yake kuntu yenye kugusa mioyo, tena kuwasogeza watu karibu zaidi na Mungu kwa kutusaidia kwa karibu na kuomba msaada kutoka kwa Mungu. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Kisha kitikio chake kikawa, Bwana, Bwana unisikie, unapozuru wengine usinipite. Hebu twende tutazame sasa mtunzi wa wimbo huu ambaye kwa jina anaitwa Fanny Crosby. Yeye ni nani? Jina langu ni Ezekiel Kayanda. Mtunzi wa wimbo huu ni Fanny Crosby. Alizaliwa mwaka 1820 na kufariki katika mwaka 1915. Mnamo mwaka wa 1868, Fanny Crosby na William Howard walitembelea gereza mojawapo huko New York kwa lengo la kuwatia moyo waumini. Baada ya kuzungumza maneno ya faraja, Fanny Crosby alitoa wito akiwasihi wafungwa wamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Alipokuwa akifanya hivyo, mfungwa mmoja aliingilia kati na kwa mshangao alipiga kelele akisema, "Bwana mwema, usinipite." Tukio hilo lilimgusa sana William pamoja na Doane, na ndipo William Howard, mwanamuziki mahiri, akamshauri Crosby atunge wimbo kuhusu kauli ya mfungwa huyo. Akiwa katika tafakari ya kina juu ya swala hilo, Fanny alikumbuka kisa cha Bartimayo kipofu aliyeomba msaada kwa Yesu na kuponywa upofu wake. Muunganiko wa matukio haya mawili, tukio la mfungwa na Bartimayo, ndilo lililopelekea Crosby kutunga wimbo wenye kichwa kisemacho Usinipite Mwokozi. Liko jambo ambalo tuweza kujifunza katika wimbo huu. Jambo hili liko katika Marko 10 mstari wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu." Mji wa Yeriko ulikuwa ni maarufu sana. Ulijengwa upya na Herode katika jangwa la Yuda na hukuwa mbali sana na kivuko cha mto Yordan. Yesu akiwa anaelekea Yerusalemu katika Marko 10:32, baada ya kuvuka Perea, ilikuwa ni lazima kuingia Yeriko ndipo ashike njia kuelekea Yerusalemu. Katika mji wa Yeriko ilikuwa ni kawaida kabisa kukutana na wahitaji mbalimbali ikiwemo ombaomba na wengine wengi kama tuonavyo leo katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Nairobi na Kampala. Kutokana na ugumu wa maisha, kila kitu kinahitaji pesa. Walemavu wakiwemo vipofu waliishi kwa shida sana. Mara kwa mara walikuwa wakionekana barabarani wakiomba msaada ili kumudu maisha.
Kitendo hiki kiliwakosesha thamani katika jamii na hata kwa familia zao pia. Ingawa Mungu aliamuru watu kama hao vipofu kusaidiwa katika Mambo ya Walawi 25 mstari wa 35 mpaka 38. Wengi walidhani upofu ni laana kutoka kwa Mungu kutokana na dhambi walizozifanya. Yohana 9 mstari wa 2. Lakini Yesu alilipinga wazo hilo pale alipoamua kumfikia kipofu Bartimayo na kumponya. Bartimayo aliposikia Yesu anapita, aliita kwa sauti, "Mwana wa Daudi." Neno mwana wa Daudi lilikuwa ni neno linalofahamika sana likimwakilisha Yesu kama Masihi, kwani ilifahamika kwamba Masihi atatoka katika uzao wa Daudi. Isaya sura ya 9 mstari wa 7. Hivyo kitendo cha Bartimayo kumuita Yesu mwana wa Daudi kilionyesha kuwa alimtambua na kumwamini Yesu kuwa ni Masihi, na kutokana na imani yake kwa Yesu Kristo kama Masihi alipokea uponyaji. Haijulikani Bartimayo alikuwa kipofu kwa muda gani, lakini ilimchukua muda mfupi kumuita Yesu naye akapokea uponyaji. Watu waliokuwa matajiri, viongozi wa dini wenye akili nyingi na wenye macho yote mawili hawakuweza kuona ukweli juu ya Yesu Kristo. Lakini kipofu Bartimayo aliposikia kuwa Yesu anapita, alipaza sauti akionyesha uhitaji wake kwake, na Yesu hakusita, alimponya. Rafiki yangu, tunapomwendea Yesu tunahitaji ujasiri kama wa Bartimayo. Yatupasa kushinda vizuizi vyote vya mashaka, na kwa imani tukimuita Yesu kwa ajili ya msaada, atakuwa jibu kwa matatizo yetu. Bartimayo hakushuhudia miujiza ya Yesu kwa sababu ya upofu wake, lakini alimuita kwa imani akapokea uponyaji. Nasi leo tumekuwa tukisikia habari za Yesu kama kipofu Bartimayo, lakini kwa imani tukimuita ataleta uponyaji wa mwili na roho katika maisha yetu. Mpendwa, hebu ungana na mtunzi wa wimbo huu ukimwambia Yesu, tafadhali unapozuru wengine, naomba usinipite. Kwa kuwa hakuna tunalolitegemea katika maisha haya isipokuwa Yesu tu. Ng'ang'ana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, ili Yesu aguse maisha yako. Kwa kufanya hivyo, ushindi utaupata. Mungu akubariki unapoisimamia imani yako kwa Yesu, kuwa na ujasiri naye na kutokupata wasiwasi wowote, kumwamini wakati wa dhoruba, amani na hata katika furaha. Mpaka tutakapokutana tena wasaa mwingine, tutakwenda kutazama wimbo nambari 29, Yesu Nakupenda, My Jesus I Love Thee. Tuonane tena panapo majaliwa.